Mimi ni Shiroko Shirenje na ninataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa jamii ya aliyekuwa mkubwa wa IEBC Bwana Chebukati. Chebukati alikuwa mtoto wetu kutoka Western, alifanya kazi mzuri sana. Chebukati alisimama kama mwanaume wakati ambapo Kenya ilikuwa inahitaji uamuzi, na akafanya uamuzi wa busara, akaamua, na ndio maana sisi tuko na utulivu Kenya. Kwa hivyo sisi kama Waluhya tumepoteza kijana ambaye alileta amani katika nchi ya Kenya. Tumepoteza Mheshimiwa Chebukati ambaye alikuwa amefanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo sisi kama Waluhya tunaomboleza na tunataka tusii serikali, tafadhali, Chebukati ameenda, matanga tutapeleka mzuri, na tunataka tupate replacement kutoka Western Province ya Chebukati, kwa sababu tunajua Mluhya akishika ile kiti tunakuwa na amani. Kama angekuwa mtu mwingine, uamuzi ambaye ilikuwa inafanywa ya election angemess, lakini Chebukati alisimama kama mwanaume na akatoa uamuzi ambapo akatangaza ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto amepita kura. Kwa hivyo tunaomboleza kifo cha Chebukati na nataka tukue na utulivu kwa matanga yake, lakini serikali ijue ya kwamba replacement ya Chebukati itoke mkoa wa Magharibi, wachukue Mluhya asimamie IEBC.
Kwa majina naitwa Lumala Lumala, mkaazi wa Likuyani kule Kongoni, Kakamega County. Sisi kama watu ya Western ambapo Chebukati ni mmoja wetu, tunaomboleza kwa kifo yake. Na unajua sisi kiti ya Chebukati ni kiti ambayo Waluhya ni kati ya viti kubwa ambazo Waluhya tumekuwa nazo katika serikali hii. Na sisi imekuwa pigo kubwa. Kila wakati tumekuwa tunaambiwa sijui amefariki ama amefanya nini, na mwishowe wakati tumegundua amefariki tumehuzunika, na pia sisi tunaombea hiyo familia pole kwa ile pigo ambayo amepata. Lakini challenge kubwa ambayo pia watu wananchi wanaongelea, hii uongozi ambayo iko kwa kiti, hii uongozi ambayo iko kwa kiti saizi ya serikali ya president wetu Ruto. Mheshimiwa Chebukati wanasema yeye alichangia sana hii serikali kuingia kwa kiti. Na hii serikali imekuwa na challenges zake ambazo hakuna mwananchi ambaye hajui. Mimi kama Gen Z naomboleza Gen Z wenzangu wamepotea ama wamefariki kwa hii serikali. Na yeye alichangia mahali pakubwa kwa hiyo serikali kuingia. Kama sisi tunasema kama Gen Z ametufail, alitufail mahali. Nasema initoke kwa roho kwa sababu watu wengine wana hiyo maneno na hawaongei. Chebukati hapo alitufail, serikali taxes ziko juu, maisha imekuwa ngumu. Ni serikali ambayo hata huwezi tamani kuassociate nayo, inakupaka matope kwa sababu wananchi wanailia na wanahangaika.
Naitwa Patrick Putalanyi. Nimehuzunika sana kupoteza shujaa Wafula Chebukati. Wafula Chebukati tunamkumbuka kama shujaa ambaye alileta amani kwa kusimama imara, kwa kufuata haki. Kama angekuwa mtu wa kuyumbayumba, angetumbukiza nchi katika vita. Kwa hivyo tuliona yeye alisimama imara na akatangaza mshindi Mheshimiwa William Ruto vile alikuwa ameshinda kura.
Kwa majina mimi naitwa Elvis Mohanji Mulama. Ningependa kwanza kuambia familia ya Chebukati kwanza pole. Mmepata na msiba, Mungu awasaidie, awapatie nguvu, awarehemu palipopote. Namba 2, Chebukati. Chebukati tulikuamini, tulikupenda, tukakuingiza kwa uongozi, ukaingiza rais wetu ambapo si mbaya. Lakini pia ningependa kuangalia wakati wa uchaguzi, wakati ulikuwa unatoa matokeo. Kuna vile ulipigwa na kiti hapo na Senator Ole Mama. Tafadhali, tafadhali naomba wafanye postmortem hapo mahali waangalie kabisa. Namba 2, mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, kama mimi hasa la mimi kimimi. Chebukati amekufa Mheshimiwa Rais. Tunaomba tuletee kiongozi mwingine Mluhya. Sana sana tunaomba huyo kiongozi atoke Shinyalu. Hata sisi watu wa Shinyalu tupate kwa mabadiliko Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuangalie sisi kama vijana. Hatuna kazi, sisi tunang'ang'ana hivi, tunang'ang'ana, unaleta ushuru, unaleta nini?